Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameagiza bendera ya taifa kupepea nusu mlingoti kwa siku tatu kuanzia kesho katika kuomboleza vifo vilivyotokana na ajali ya kivuko cha MV Nyerere mkoani Mwanza. Akitoa kauli ya serikali jijini Dodoma, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi ameeleza baada leo saa 9:10 alasiri miili ya watu 127 ilikwisha opolewa kutoka majini huku 40 wakiokolewa wakiwa hai. Aidha, ameagiza wahusika wote kwenye uendeshaji na usimamizi wa kivuko cha MV Nyerere pamoja na viongozi wa mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na maji SUMATRA kukamatwa na kuhojiwa ili kubaini ushiriki wao uliosababisha kuzama kwa kivuko hicho.
Poleni sana kwa ndugu zetu waliopoteza ndugu zao, lakini poleni sana kwa Watanzania wote, kwa wote walioguswa na msiba huu. Roho za marehemu zikapumzike kwa amani kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu wetu, na majeruhi wakaweze kupona mapema. Nimeamua katika kuomboleza hawa ndugu zetu tuwe na siku 4 za maombolezo sisi kama taifa kuwakumbuka wenzetu hawa, na maombolezo yataanza leo. Nina uhakika katika kipindi hiki cha maombolezo ya siku 4 kuanzia leo, kila mmoja kwa imani yake, kila mmoja kwa upendo alivyoguswa, tukaweze kuwakumbuka hawa ndugu zetu na kuwaombea kwa Mola wetu, na Mungu tukamuombe akaepushe na majanga haya ambayo kwa kweli yanaumiza sana na yanagusa sana. Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Na Mungu ibariki Tanzania, na Mungu awabariki wa Tanzania siku zote. Asante sana.
Aidha, mkurugenzi uongozi na wafanyakazi wa Cheni TV tunatoa pole kwa wafanyakazi na kwa wakazi na Ukerewe na taifa kwa ujumla kwa kuondokewa na ndugu, jamaa na marafiki katika ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kisiwani Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Mungu awape pumziko la milele marehemu wote na roho zao azilaze mapema peponi. Tunamuomba Mungu pia awaponye majeruhi wote na uweze kurejea kwenye hali yao ya kawaida ili waendelee na ujenzi wa taifa. Pia tunaomba taifa wawe na utulivu kwenye kipindi kigumu tulichopitia katika msiba huu mzito. Imesoma kwenu nami Brighton Masaru wa Cheni TV.